Wanaotufuatilia kwa mtandao wa YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti yetu ya Mtumishi Ben. Niwakaribishe wote tusikie maneno ya Yesu, wanaotufuatilia online na wanaotufuatilia mahali hapa sasa hivi. Niwakaribishe wote katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amen. Basi kichwa cha somo kinasema hakikisha nuru yako inaangaza. Hakikisha nuru yako inaangaza. Hakikisha, eh? Sasa yani ukisikia hilo neno manake ni lazima. Hakikisha nuru yako inaangaza. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 10. Palitokea mtu
Palitokea mtu mmoja
ametumwa kutoka kwa Mungu,
ametumwa kutoka mbinguni na Mungu.
jina lake Yohana.
Huyo mtu anaitwa Yohane.
Huyo alikuwa kwa ushuhuda,
Huyo alikuja kwa ajili ya kushuhuda,
ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
ili aishuhudie ile nuru, Watu wote wapate kuamini kupitia yeye.
Huyo hakuwa ile nuru,
Lakini Yohane hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie,
bali alikuja ili ashuhudie nuru.
Kulikuwapo nuru halisi,
Ilikuwepo nuru halisi.
Amtiaye nuru kila mtu,
Huyo nuru halisi anamtia kila mtu nuru.
Akija katika ulimwengu.
Alikuja hapa ulimwenguni,
Alikuwako ulimwenguni,
na hata hivyo alikuwepo hata kabla ulimwenguni.
Hata kwa yeye, ulimwengu ulipata kuwapo,
Hata kwa huyo nuru, ulimwengu ulipata kuwapo,
wala ulimwengu haukumtambua.
Na ulimwengu haukumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha nuru yako inaangaza. Amina. Katika vitu vya msingi sana kwenye maisha ya wanadamu ni pamoja na nuru. Nuru, unapoona hii taa, manake tunatafuta mwangaza, nuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vya msingi sana, katika vitu muhimu sana kwenye maisha yako ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nuru inatakiwa iangaze. Lakini nuru tunayoiongelea leo ni Yesu. Sema Yesu. Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye tunamuongelea. Maanake unaposikia hakikisha nuru yako inaangaza, maanake hakikisha Yesu aliyeko ndani yako anaangaza. Kuna mtu amenielewa? Sema amina. Sasa Yohana anasema yeye anakuja akishuhudia nuru kwamba kuna nuru halisi. Na anajitambulisha, anasema mimi sio nuru, lakini kuna nuru halisi ambayo kila mtu itaingia ndani yake alafu itaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu elewana. Maana yake nini? Yesu akiingia ndani ya mtu, taa zote zinawaka. Za sebuleni zinawaka, za nje zinawaka, za chumbani zinawaka, za dining zinawaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nuru inaonekana. Maana yake Yesu asipoingia ndani ya mtu, huyo mtu hana nuru, ni kijiji. Mwambie mwenzako usiwe kijiji. Ndio ukweli yani. Yaani ukiona Yesu hayuko ndani ya mtu, maana yake hakuna nuru inawaka, maana yake huyo mtu ni kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu. Nuru inaangaza au inaweza ikaangaza kupitia mfano. Nuru yako ili iangaze inaweza ikawa ya kutambulishwa kwanza, kama Yohana. Nisikilize. Yohane alikuja akitambulisha nuru ya Yesu. Nuru ya nani? Sasa unisikilize. Ulipoona kwa imeimba, ulipoona Noel ameimba, maanake ile nuru iliyoko ndani yake sisi tunaitambulisha. Nyie kama taasisi mmekaa hapa mnamtambulisha kwamba anapoimba nyie ndio mnakuwa mashahidi kwamba huyu mtu tumempa nafasi aimbe ila atambulishe ile nuru iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Au twende tu ili tusipotezane sana. Unapokuwa wewe ni engineer, unapokuwa wewe ni mfanyabiashara, unapokuwa wewe ni fundi, ninapokuja nasema huyu ni mfanyabiashara wa mazao, maana yake mnamtambulisha nuru iliyoko ndani yake. Yesu ameweka kitu gani ndani yake, na kitambulisha ili wale wengine wakijie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ninapotambulisha wewe ni mwimbaji, ninatambulisha nuru iliyoko ndani yako. Ninaamua kuingia kwa haraka ili watu muelewe. Tunapotambulisha aina ya kazi unayofanya, maana yake tunatambulisha hiyo nuru ili wahitaji wa hilo jambo wakujie, alafu wapate hiyo nuru. Sasa kazi kwako wewe kuhakikisha nuru ile inang'aa, inaangaza ili wanapoijia wakutane na wanachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza, nuru iwe inatambulishwa. Na aliyetutambulisha ni Yesu, kwa sababu yeye ndiye ameachilia nuru yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, ni mtu kujitambulisha mwenyewe. Namba mbili, si ndio? Sasa lazima kwanza, lazima baada ya wewe kumpokea Yesu, lazima ujitambulishe. Lazima ufanye nini? Useme mimi nimeokoka. Sasa mimi, maana yake unasema mimi ni tofauti na nyie. Mimi nina nuru ya Yesu ndani yangu, sifanani tena na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usiposema watafikiri ni ule wa zamani. Kama ulikuwa unapiga ganja, usishangae anakuja kwa amani, vipi unayo? Maana sijawaambia. Mlikuwa mnapiga zegongo, anakuja wewe machozi ya simba mtaa huyu anapatikana. Ni vizuri ukawaambia ili wakija wajue wewe ni tofauti na wao. Wakija wanasema jamani, tumeokoka siku hizi, usiniuzizie supu ya mawe. Wanapita mbali. Lakini kama hujasema watajuaje? Kwa hiyo nuru yako lazima uitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hiyo tu. Okay. Lazima kila mtu kile unacho, kama wewe ni fundi, lazima useme mimi ni fundi, ili watu ambao tunahitaji furniture tukuone. Sijui naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, acha nikwambie tu na nichanganyie huko huko. Ukitaka kujua nuru za watu zinawaka au la, hata kwenye amina utajua. Utajua tu kwamba hizi hakuna tena, taa zimeng'olewa, ni buibui wako. Maana mtu atakuja atasema pokea katika jina la Yesu. Taa zimezima saa nyingi, kwa hiyo hazishuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nuru. Unapokuwa na nuru, unapojitambulisha, maana yake unasema nini? Mimi ni tofauti, ninaye Yesu ambaye wengine hawana. Sema amina. Maana yake huyo Yesu ni mfalme wa wafalme, haogopi kifo, maana alikufa akafufuka. Wacha nikwambie, tuko hapa kwa sababu tunamwamini Yesu. La sivyo tusingekaa hapa. Na tuko hapa kwa sababu, nisikilize, tuko hapa kwa sababu Yesu amenihakikishia hakuna mtu atakuwa affected wakati amesimama mbele ya na ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nuru yako hakikisha inaangaza. Unapojitambulisha, cha kwanza unajulikana wewe ni mtu tofauti, difference. Lakini namba mbili, nuru yako inapoangaza, unapojitambulisha, maana yake nini? Unatambulisha ulicho nacho, identity, utambulisho. Utambulisho kwamba wewe ni nani. Mimi ni mtumishi wa Yesu, identity yangu, utambulisho wangu. Mimi ni mfanyabiashara, utambulisho wangu. Mimi nimeokoka, ni utambulisho. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti, Mimi ni fundi umeme, mimi ni fundi wa kujenga, mimi ni mwalimu. Manake utambulisho wako. Mimi ni driver, mimi ni kazi zangu ni professional utalii, mimi ni daktari. Manake ile nuru yako unapoitambulisha, manake ndio kitambulisho chako. Usiposema unaweza ukawa engineer, na usiposema hakuna mtu anajua wewe ni engineer. Wewe chukulia wewe ni mwimbaji, unanyamaza huko, useme kwamba una hiyo kitu, utajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima umwambie pastor, na mimi ninajua hii mambo, najua vyote, hii ninajua. Saa hiyo unapatiwa nafasi, alafu ile nuru inaangaza, inafika duniani, inafikia watu, watu wanapata kile ulicho nacho. Nuru yako isipoangaza, maana yake nini? Unadhoofisha maendeleo yako. Maana yake wewe wengine wakati wanaendelea, wewe unavuta shuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu, mtu anapojitambulisha nuru yake inampa nafasi za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambulisha, sikiliza, ukisema wewe ni mpishi, kesho kutwa hapa tuna sherehe. Haujaulamba. Laki yako sita upishi ujala. Sasa mradi utupikie mpaka tunate vidole. Tunalamba ulimi unaupitisha pande zote.
Kwa nuru unapoitambulisha inakupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yako isipoangaza hamna kitu, itaangaza kwa wewe kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende sasa niingie huko ninakotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa bahati mbaya, sasa nisikilize hasara za kutambulishwa. Watu wengi wametambulishwa vibaya. Huduma nyingi zimetambulishwa vibaya. Nuru zake zimegeuzwa kuwa giza. Wangapi ambao hawaji hapa maana wanaambiwa maneno mabaya? Ni wengi. Umesikia yule jamaa nimemwambia asiimbe tena, asikubali amevurugwa. Aseme sijavurugwa. Maana si wamesema anapoenda safina ni kwamba amevurugwa. Si umenielewa? Lakini aseme mimi sijavurugwa, ila nimempata Yesu. Maana wengi wanapo, ngoja nikwambie, kuna watu mko vizuri sana, mna taaluma nzuri, lakini mmeambiwa vibaya. Sasa hamna, ni mrushi, usije ukafanya naye biashara. Mtu anarudi nyuma. So umetambulishwa vibaya. Na kumbe wewe sio mrushi. Ukimpa kazi, anapokea hela yote, utamuona tena. Hiyo huduma ukienda, ni hela tu, hamna kitu kingine, unapigwa hela. Watu waje lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambavyo watu wametambulisha wengine vibaya. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe ukajitambua nuru iliyoko ndani yako ukaanza kuitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende. Takamatana tu hapa tunapoelekea. Luka 8. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 16 mpaka wa 18.
Hakuna mtu ambaye akiisha toa taa
Hakuna mtu ambaye akishawasha taa
huifunika kwa chombo
huifunikia chini ya karai
au kuiweka mvunguni,
au anaiweka kwenye ufungu wa kitanda,
bali huiweka juu ya kiango,
bali anaiweka juu ya kiango, ili wanaoingia huko ndani
ili waingiao wapate kuona nuru yake.
wapate kuona nuru yake.
Kwa maana hakuna wala lililofichwa, kwa maana hakuna neno lililostirika
Kwa maana hakuna, kwa sababu hakuna neno lililositirika
ambalo halitafunuliwa,
ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa
wala lililofichwa ambalo halitajulikana
ambalo halitajulikana na kuwekwa wazi.
na kutokea wazi. Jiangalieni basi
Jiangalieni ninyi basi jinsi mnavyosikiliza sasa hivi hapa.
jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa,
Yule ambacho ana kitu ajipange kuongezewa,
na yule asiye na kitu
na yule ambaye taa zake haziwaki ajipange kunyang'anywa hata holda.
atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho.
Hata hicho tunachodhani ulicho nacho kitanyang'anywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha nuru yako inafanya nini? Anauliza, kuna mtu anaweza akawasha taa akaificha tena uvunguni? Kwa nini asifiche huko? Kwa sababu hata yeye mwenyewe hataona huko ndani. Si mnafahamu taa? Haya, wanaofahamu koroboi, mkono juu. Shusha, kuna watu hawajui koroboi. Taa za nani za mafuta taa, mkono juu. Haya, shusha. Karabai, mkono juu. Karabai. Wengi hawajui karabai, nimesahau kuja nayo. Shusha. Shusha. Mishumaa. Ana sasa hata mishumaa kuna ambao hawajui, shusheni. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaofahamu mishumaa, maana ndio wengi. Unaweza ukawasha mshumaa ukaweka uvunguni mwa kitanda. Si utapata madhara, unaweza ukakuunguza wewe. Lakini umeme unapokatika, si tunauweka juu ili tumulikie huko ndani. Ndicho Yesu anachouliza. Sasa wewe nisikilize. Alikuja ulimwenguni, nuru halisi ni Yesu. Kwa nini nuru yako ambayo imeingia ndani yako haionekani? Umeiweka uvunguni. Muulize mwenzako, nuru yako iko uvunguni? Taka cha uvunguni. Unaweza ukanyanyua kitanda, sio lazima unyanyue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anauliza, angalieni ninyi mnaosikiliza, maana kuna kitu mlishapokea kwa Yesu. Maana kisipoangaza hata hicho kinaweza kanyang'anywa. Lakini kila mwenye kitu Yesu atamwongezea. Yesu atamwongezea. Yesu atamwongezea. Hata kama una chembe ya haradali ya kitu, Yesu atakuja na juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye kitu ataongezewa. Hakikisha nuru yako inaangaza ili uongezewe. Bwana Yesu asifiwe. Twende mahali fulani. Twende mahali fulani ambako patatusaidia. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sema amina. Karibu mtumishi.
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Ndipo ufalme wa mbinguni
Ndipo ufalme wa mbinguni
utakapofanana na wanawali
unafanana na wanawali wako 10
10 waliotwaa taa zao
waliotoa taa zao
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakamfuata bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, hawakutoa na mafuta pamoja na taa zao.
Bali wale wenye ubusara walitoa mafuta katika vyombo vyao
Lakini wenye busara walitoa taa zina mafuta na ya ziada kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao.
pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia,
Bwana harusi akakawia kurudi.
wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wote wapumbavu na wenye hekima wakasinzia, wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Siku wa manane kelele ikaanza, haya, bwana harusi amekuja, twende tukamlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Wale wanawali wote wakasikia,
wakazitengeneza taa zao.
wakawasha taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara,
Ya wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
tupeni mafuta yenu kidogo,
tupeni na sisi mafuta kidogo,
maana taa zetu zinazimika.
maana taa zetu haziwaki.
Lakini wale wenye busara wakawajibu
Wenye busara wakawaambia, sikiliza, wakisema, sio hayo mnayosema nyie.
wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Haya mafuta hayatutoshi sisi, tuwape na nyie wapumbavu.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao kajinunulie.
Afadhali shika njia muenende sasa, tafuta wauzao mafuta sasa hivi mkajinunulie. Na ni saa 8 usiku, hakuna duka limefunguliwa.
Na hao walipokuwa wakienda kununua,
Na wote wakati wanaenda kununua, bwana harusi akaingia mjini,
bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini,
na wale waliokuwa pamoja, waliokuwa tayari wana mafuta wakaingia pamoja na bwana harusi harusini.
mlango ukafungwa.
Kwa hiyo mlango ukafungwa moja kwa moja.
Amen.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha nuru yako inaangaza. Hakikisha kila saa taa yako ina mafuta. Tena uwe na ya ziada, kwa sababu hujui bwana harusi atakuja muda gani. Nisikilize, walikuwepo watu 10 wana taa, watano wana hekima na busara. Kuna amina yao wako? Watano hawana hekima, wana upumbavu na ujinga. Sitaki amina, sitaki. Sio ukasema amina nikakuvunjia maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasinzia wote. Wakafanya nini? Wote, wenye hekima na wenye, lakini kinachowatofautisha wenye hekima, taa zao zina mafuta. Kuna amina? Taa zao zina nini? Saa 8 usiku majibu ya watu yakashuka. Wale wenye mafuta ya Roho Mtakatifu wakamlaki Jehova, wakamlaki Jehova. Wale wapumbavu wanauliza, jamani, tunapita hatuoni kabisa wala hatusikii. Wakaambiwa nendeni kwa Aloisi, maduka yamefungwa, mkasubiri mpaka asubuhi. Unaweza ukaona watu ambao nuru zinang'aa. Unisikilize, nuru inatunzwa, inalishwa chakula kinachoitwa neno la Yesu. Nuru yako iliyoko ndani, yaani Yesu aliyeko, analishwa ufunuo, alafu unakuwa na upako ambao ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Inafika mahali, nisikilize, ukishaokoka weka mafuta ya Yesu. Neno la Yesu ni chakula, mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho Mtakatifu. Taa haiwezi ikawaka. Watu tunavurugana tu. Unaona, ngoja nikwambie, ukiona mtu ndiye anaotesa kwenye kanisa, huyo ni mpumbavu. Taa haiwaki. Taa haiwaki. Kwa hiyo hakuna mwanga, anagiza, ni kijiji. Mwambie mwenzako usiwe kijiji. Usimwangalie wakati unamwambia, huenda ni kijiji akapata shida. Anaweza ukamwambia ameng'olewa taa, kumbe huna taa hata moja. Ndio maana wengine hata ukiletewa chakula chenye sumu, hakuna taa inawaka, maana tayari zilishang'oka zote. Na nuru ingekuwa inaangaza, shetani angekupata wapi? Wewe mtu ni Mkristo, Ni Mkristo tu wa kawaida. Yetu unachapoka usiku, shetani anakuchapa mpaka anakugeuza kitandani. Unaamka una mahali, kila mahali umechorwa fimbo za shetani. Wewe una shida gani wewe? Si urudi tu ukamsujudie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pamoja na kwamba walisinzia wote, maana bwana harusi alikawia kuleta majibu, lakini waliokuwa na taa zenye mafuta, Yesu alipokuja walimwona. Yesu alipokuja walimwona. Wewe usiogope Bwana, haijalishi umesubiri muda gani, taa yako iwe na mafuta, Yesu atakuja. Taa yako iwe na mafuta, Yesu atakuja. Taa yako iwe na mafuta, hata kama amekawia, hata kama ni mwaka wa 40, weka taa yako mafuta. Saa usiyoijua ataingia mjini, ataingia mjini. Kule baharini, baharini watu wakizama, alafu meli imezama, wale wenye vitu vinawaka ndio wanaokolewa kwanza. Kama una kitu chochote kinawaka unaonekana. Ndio maana wanavaa yale makoti ya reflector yale. Ni ukweli sio ukweli? Taa inapowaka ni rahisi Yesu kukuona. Inapozima ni rahisi shetani kujificha ndani yako. Nenda katafute majengo yote ambayo hayajamaliziwa, ambayo hayana umeme, ndipo wanyang'anyi wanajificha, wanasubiri baadaye waje wawaibie. Lakini sio hivyo tu, na mbweha wanakaa huko. Lakini sio hivyo, na walogaji wanakaa huko, wanabana huko, wanasubiri. Tunasubiri hapo kwa mama yangu mlale tuje tuwaloge. Wamekaa kwenye nyumba ambayo haijamaliziwa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwani unakubali kuwa nani station ya shetani? Lakini hata sio hivyo tu, hata chokora wanalala hizo hizo nyumba ambazo hazina taa. Lakini sio hivyo, hata vichaa na mambo wanalala kwenye hizo nyumba. Kwa nini unataka kuwa godown ya shetani? Hakikisha taa yako inaangaza, hakikisha nuru yako inaangaza. Hivyo yani. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari 1 wa 14.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kifungu cha 14.
Amen.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi,
Akasema, naona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Yesu ambaye ni Mungu wa majeshi.
kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako
Kwa sababu wale watoto wana wa Israeli wameacha agano na Bwana Yesu.
na kuzivunja madhabahu zako
Wamevunja mpaka madhabahu ya Yesu.
na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia
Wameua manabii kwa upanga. Na mimi peke yangu nimesalia, mimi Eliya.
mimi peke yangu, na nao wananitafuta roho yangu waiondoe.
Mimi peke yangu. Nao manabii wa Baali wanatafuta roho yangu waiangamize.
Amen.
Warumi mlango wa 11. Kitabu cha Warumi mlango wa 11 mstari 1 wa 4. Je, nuru yako inaangaza?
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Lakini ile jawabu
Lakini hilo jawabu
ya Mungu yamwambiaje?
la Mungu amemwambiaje?
Nimejisazia watu 7,000
Ninao watu 7,000, manabii 7,000
wasiopiga goti mbele ya Baali.
wasiompigia Baali goti. Amen.
Mstari wa amen.
Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Eliya ni nabii. Naomba nisikilize vizuri ili nimalize. Eliya amepigana vita, ameita moto kutoka mbinguni. Eliya ameua manabii wa Baali. Si mnajua wote? Semeni amina. Siku moja Yezebeli akamwambia Eliya, na hapa tena Yezebeli akafunga kanga moja ya India, akafunga ya kwanza, akafunga kitenge cha Kongo cha pili, na akafunga kanga ya Tanzania ya tatu. Akamwambia mpaka kesho jioni nitakukata shingo Eliya. Eliya amesahau, aliita moto kutoka mbinguni. Akatoka. Nisikilize. Akamwambia Bwana Yesu, ni mimi peke yangu niliye nabii nimebaki, ambaye nuru yangu inaangaza. Sasa hivi wananitafuta ili waiondoe roho yangu, naomba uniue. Akapewa jibu kwenye Warumi 11:4. Jawabu Yesu akamwambia Eliya, acha mambo ya kijinga. Ninao watu 7,000 wasiompigia Baali goti. Bwana Yesu asifiwe. Ninao manabii 7,000. Sasa wacha nikwambie. Nimekwambia hakikisha nuru yako inafanya nini? Sikiliza. Hao 7,000 kwa sababu huwa nuru zao haziangazi, ni mpaka Eliya alete kelele ndio wajulikane. Mnanielewa? Maana ndio wengine mna kitu cha kimungu lakini hakijulikani, maana mmenyamaza nacho.
Ni mpaka siku wengine wameharibiwa huko, Yesu anakukumbuka huko. Yaani Yesu mpaka wewe umewekwa spare time. Na kukwambia hivi, wacha kuwa spare time, acha nuru yako iangaze ili wengine waache kiburi. Nuru yako iangaze. Taa zako ziwake. Hakikisha nuru yako inang'aa. Mafuta usipungue. Wakikuzuia kwambia uendi kuabudu, waambie taa yangu ina mafuta. Yesu atakuja. Yesu atakuja. Wala usiangalie. Wakisema wewe wapi, Yesu atakuja na utamuona. Usisumbuliwe na watu wanasema nini bwana. Wanasema oh, hata shetani akizeeka anageuka malaika, ndio maana unaokoka. Wewe weka taa yako mafuta. Saa ya Yesu itafika. Saa ya Yesu itafika. Usiangalie muda uliotafuta, usiangalie muda ulioomba. Umemwomba Yesu akupe mume, ni kweli, miaka imeenda. Umemwomba akupe nyumba, ni kweli, miaka imeenda. Umemwomba akupe gari, ni kweli, miaka inaenda. Lakini weka taa yako mafuta. Saa usiku anashuka na majibu, anashuka na majibu, anashuka na majibu. Yesu ashuke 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 na majibu. Kila taa inayowaka, kila taa inayowaka, haijalishi umesubiri muda gani. Watu wote mliosubiri muda mrefu, kuanzia sasa namuita Yesu aje. Kila taa iliyowaka, naachilia, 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 naachilia. Haijalishi umekaa muda gani, haijalishi umekaa muda gani. Saa ya Yesu kushuka imefika. Saa ya Yesu kushuka, umemsubiria muda mrefu. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Walio na mafuta watamuona. Lazima usimame imara. Yesu ndivyo anafanya kazi, anafanya kazi na watu wenye mafuta. Lazima uweke full tank. Rapalie kamashe rekele maseka rapoposhe kamaka yakoro repase kamaria koko rishandara koria masa rakamaria sika. Watu wote ambao mmemsubiri Yesu awapone. Watu wote mmesubiri nyumba. Watu wote mmemsubiri kwa mambo mbalimbali. Yesu anakuja saa hii. Yesu anakuja na majibu. Wengi mmezuiliwa kwa ajili ya taa zenu. Yesu anakuja na majibu. Wewe hujaelewa. Yesu yuko tayari mahali hapa. Ametanda wingu wake. Anashuka na majibu. Ninaachilia saa hii. Ninaachilia chini. Yesu shuka na mvua. Mvua ya majibu. Raka mashaka. Yesu anazai ila atakayegusa mafuta na taa, mafuta na taa. Reba, rababa, rababa, ra, rababa, ra, rababa, riaka, raba, pokea, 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 mafuta pokea, riaka, pokea, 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 rimoseka masha, raka, rasa, rababa, raka, pokea, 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 Riasokomore, rasha, rasa, pokea, pokea, soko, pokea, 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 pokea,